Mimi natoka kidogo, sawa bwana. Alafu uliniambia sijui una mazungumzo na mimi, sijui upo unaenda bombani. Kwa hebu ongea fasta fasta kwa sababu kuna watu wananisubiri na dili nao kidogo la hela fulani hivi. Kwa hiyo mchangamka kidogo.
Sawa mume wangu, mimi niko na mazungumzo kidogo, ila naomba unisamee sana kwa nitachokiongea. Mume wangu, naomba ubadilike mume wangu, acha pombe. Maana jana wakati unatoka safari zako huko ulikopo unaimba nyimbo za ajabu sana. Mimi mwenyewe najisikia aibu. Afu isitoshe hata wewe mwenyewe pia unajishusha hadhi mume wangu. Na kingine, jana ndani ulinitukana, ulinidhalilisha mume wangu. Badilika mume wangu, nakuomba.
Hebu sikia kitu wewe mwanamke. Kwa hiyo nilivyokutukana kwa nini sasa hujaondoka? Mbona bado umeng'ang'ania hapo? Sawa, hicho cha kwanza. Alafu cha pili, mimi nakunywa pombe kwa pesa zangu. Natafuta kwa jasho na enjoy na washikaji na kunywa, sawa bwana. Alafu mamangu mzazi mwenyewe anikomandi mimi kuhusu masuala ya pombe. Ndugu zangu wote mimi wanajua kwamba mimi nakunywa pombe. Wewe takataka gani ambayo unataka mimi kunitawala kichwani? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mwaruvanda ni mtu ambaye hapendi kukomandiwa na mwanamke, sawa? Wewe ni mwanamke nimekuweka, si unakula? Au unakula? Si unakula? Basi fata mambo yako bwana, sawa? Afu sitaki michumvi chumvi yako hujazija kwenye mboga zile.
Sasa kinachokuchekesha toka ndani ni nini?
Amna mume wangu, unajua ni mume wangu, ukiwa umelewa na ukiwa hujalewa, yaani vitu viwili tofauti.
Wajua mke wangu una shida. Toka ndani unanicheka tu, una tofauti gani? Ni mota mapembe au meno haya?
Amna mume wangu, yaani jana umenifanyia vituko vya kila aina. Ndio maana nikiwa nikikuangalia naona ulivolea na wapo ulipo vitu viwili tofauti. Ndio maana nacheka mwenyewe tu.
Maana kwa kujifanya mzee wa exclusive kama bwana Junior Kibwana. Wewe jana nimefanya nini anyambie?
Amna mume wangu, unajua nini? Yaani kingine ninachokupendea zaidi, yaani ukiwa hujalewa nikikuagiza kitu, basi hata kama urudi umelewa vipi, lazima uniletee. Kama jana hivyo nilivyokuagiza kipaja cha kuku mume wangu, umeenda huko umerudi umelewa tayari, lakini mzigo wangu umefika. Hiyo tu mume wangu ndo ninachokupendea.
Unajua nikishafika ubanda pale, nikichukua kama ni kuku jana, sema kipaji jana nimeleta. Nikikipiga hapa kama spana siachii mpaka nyumbani. Sasa kuna siku moja hivi pale kulikuwa kuna mlevi mmoja pale bwana Mandondo. Hapo akawa anang'ang'ania kutoa mkono huu. Bwana unaficha nini hiki? Sijaachia. Mpaka nimefika nyumbani.
Mume wangu, alafu nilikuwa nataka nikuagize. Nilikuwa naomba leo ukirudi uniletee chips kuku.
Ah! Yaani nilijua tu toka mwanzo anaanza kuongea kajua huyu ana target yake. Unataka unenepe mimi niendelee kukonda, si ndio?
Mimi najua tu mzigo wangu lazima ufike, hata urudi umelewa vipi, ila ulewe hata kidogo tu, maanake ukiwa umelewa unanifurahisha.
Kwa hiyo niendelee kulewa.
Mimi ukilewa ndo nafurahi.
Leo sasa sinywi.
Mimi sitaki bwana.
Ah, leo sinywi.
Mimi sitaki bwana, mamangu anionje hata kidogo tu, yaani kidogo tu.
Sasa siku niko na meza dawa. Konda, wewe unapenda vinono wewe.
Hamna.
Baada niache bwana baadaye bwana.
Basi mume wangu baadaye.
Leo meza yetu ilikuwa imejaa topu. Kama unavyoona ndo samaki waliobaki hapo. Yani meza ya jamaa bado iko vile vile.
Unajua kama nilivyokuambia, mimi uzuri wangu mimi nafanya kazi kiprofessional bwana, sio kama watu wengine. Unajua mimi na watu wateja kwenye mitandao na wateja wale wa live, kwa hiyo wakija wanakuja tu faster nafanyia. Bwana, hao ndo wajafari hao.
Hawa ndo Wajafari.
Basi ina neno akija sasa mwambie kumalizia ile 10,000 yetu, sawa bwana?
Sawa sawa.
Maana bado hajatoa 10,000 hapa.
Yaani kwanza umeona samaki huyu? Yaani huyu kwetu sisi hapa ndio mdogo.
Sasa mimi ninavyofikiri bwana, leo tumefanya
Bwana Kinonke. Bwana Kinonke. Kinonke mwenyewe Mimi nadhani pwani hii yote wananijua kwamba mimi ndo Mr.
Niambie ndugu yangu.
Shombo.
Kama kawaida.
Bosi, shikamoo.
dogo vipi?
Salama vipi?
Marhaba bwana, hujambo?
Salama, namshukuru Mungu.
Na vipi bwana?
Eh bana, leta samaki namaliza kabisa. Yule jamaa aloleta jeo hapa, nishamalizana naye. Leta nimuuzie kabisa.
Anatoa keshi kwanza, sio bwana, anatoa keshi.
Anatoa keshi bosi.
Bwana mgee samaki, usipate tabu sana.
Leta samaki hapo.
Kamata hapo huyo.
Samaki mwambie kabisa wakubwa tunamuuzia kwa sababu tunajuana tu muda mrefu bwana.
Ndio hivyo, leta na wa mwisho.
Akija mzungu hapa hela nzuri.
Haina noma. Kijana mwenyewe ana roho ngumu kaji pula kwa hapa bwana. Nakuja bosi.
Alafu hawa mama kibonge hawa.
Naleta. Mama Kibonge poa, nakuja kuchukua muda sio mrefu sasa hivi.
Basi hawa wawili usiwauze, hawa mimi nitaondoka nao. Kuna mtu kaniagizia kidogo pale kati. Leo bwana, mimi nafikiri tumepiga sana hela.
Ni kweli.
Sasa kama unavyojua sisi watu wa mai kidogo.
Ndio.
Mimi nataka huyu jamaa akileta hela yetu hapa, tukae sehemu tutulie, tupige stori mbili tatu. Wewe ndio swaiba wangu.
Yaani bwana bosi wangu mimi hapo ndo nakukubali yani. Biashara ikifanyika lazima tukapate amma. Mimi bwana inakuamini.
Kama kawaida.
Yaani wewe bwana katika madalali hapa. Ina mdadali yote hapa.
Kama kawaida.
Madalali yote ukifika kwako.
Hapo vitu ndo kama hivi hivi vinaenda.
Ndio.
Kwa sababu
Ndio.
wanatuogopa.
Wajua boss top bigi baba kubwa Baluvanda. Wale meza kila Salumu ile wanakuogopa hatari kwa sababu kwanza wanasema meza yetu, hiyo meza ya wachawi hiyo. Watu wanatuita sisi wachawi. Sisi pale tunafanya kazi kwa nguvu za Mungu. Wanashangaa boti ikileta samaki dakika 5 tu samaki wameisha wote. Wewe mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Wameisha wote. Alafu nikwambie kitu. Kuna siku ile juzi wale wakila meza tatu pale walikuwa wametoka na boti yao kwa bwana, hii samaki wanaenda meza tatu pale. Mimi nipo nasikiliza tu. Nasikia boti ilivyo karibia na ufukwe ikakata kona ikaelekea kwenye meza yetu.
Nikwambie kitu.
Unajua pale samaki wanaisha haraka.
Sasa hivi hata wale wavuvi wote washajua pale dalali anayekimbiza kazi kwa Mwaluvanda.
Wewe mimi bosi nakubali sana.
Mimi nakwambia tatizo uzuri ukimtegemea Mungu bwana. Maisha haya bwana, Mungu ndo kila kitu.
Ya kitu
Sasa wale wanaenda kwa waganga, si uchawi nini. Mimi mchawi simuogopi. Kunywa mma.
hivi maji ya mende.
Hiyo shati hata kununulia nyingine.
Wewe nakubali sana.
Shanaelewa vizuri. Afu mimi na akili timamu unajua. Wewe si mimi chizi unajua.
Mimi sijachukua mume wangu hela.
Oh, sasa wewe unanitania mimi.
Mimi
Mimi sipendi kabisa ujinga ujinga kufungua kichwa bwana. Ah.
sijachukua mume wangu. Mimi nikwambia vipi? Mimi sijachukua. Kwa nini uniamini? Mimi hela mimi naipeleka wapi sasa?
Oh, kwa hiyo Mwaluvanda ambaye anaongea hapa ni mpumbavu, si ndio? Sikiliza mwanamke, nimekuona kwa macho yangu mawili unachukua pesa zangu, sawa? Na nikwambia kitu, jana mimi sikunywa. Sikunywa kabisa. Nilikuwa na akili zangu timamu, nilikunywa bia mbili tu, lakini nilitaka nimjue mwizi wangu ni nani ndani ya nyumba hii. Unaelewa vizuri? Nimekuona unachukua suruali yangu, unachukua pesa zangu na unasema hujachukua. Nahitaji pesa.
Sijachukua hela mume wangu. Naomba niamini, mimi sijachukua hela.
Sauda, mimi sio muongeaji sana, umesikia? Unaniona nilivyo eh? Soka sio Mwaluvanda yule, si ndio eh? Basi elewa kwamba mimi nina hasira. Unaelewa vizuri? Hakuna mchawi ambaye awezaye kuingia ndani ya nyumba ya mtu na kuchukua pesa au mali yoyote. Na mimi bibi yangu alikuwa mchawi, ali mzuri kabisa, mchawi mzuri kabisa. Aliniambia wachawi hawachukui chochote ndani ya nyumba. Nasema mara ya mwisho nitakuadhibu. Usilazimishe mikono yangu ipige mashavu yako. Niige pesa zangu.
Sijachukua hela mume wangu. Mimi siwezi kuchukua pesa mpaka wewe unipe.
Salama mkwe ya bwana Shimako bwana.
Sawa kwema? Sema tu shikamoo, heshima yako nini bwana?
Salama kabisa.
Unazungusha zungusha si mkweo mimi.
Shikamoo mkwe.
Marhaba bwana. Vipi bwana? Tunaishi mji mmoja lakini tunashindwa kusalimiana miezi miwili mitatu. Kama unakaa Kigoma mwisho wa reli, kumbe tuko wote hapa hapa bwana.
Amna, mkwe si unajua bwana kidogo ya kazi zangu mimi ugumu ugumu kule pwani kidogo na kuwa na majukumu mengi sana. Kwa sababu inabidi mimi ndio nikusanya wale samaki, nitafute masoko kidogo, kwenda kwa kidogo mtihani muda unabana sana.
Kule pwani huyu kama timrida kule. Haya bwana, nashukuru basi maana nisije kukuchelewesha kwenda pwani.
Sasa mko samahani bwana.
Naam.
Ujue bwana, mimi kuna jambo ambalo linajitokeza kwenye familia yangu kwa sababu silielewi.
Aha.
Mke wangu Sauda amekuwa mwizi sana.
Amekuwa mwizi.
Tena sana. Lakini wizi wake sio kwamba anaibia majirani, hapana. Wizi wake ananibia mimi.
Bwana, mwanamke anamwibiaje mwanamume wake bwana? Mimi ninachojua labda amechukua. Mwanamke haibi kwa mumewe. Anaibaje? Anakuwaje mwizi?
Yaani mimi mkwe kama unavyojua, yani yale mambo yangu kidogo yale ya kupiga piga pombe pombe zile.
Ah, unakunywa pombe.
Sasa nikinywa pombe zangu nikirudi pale nyumbani mimi wanazima. Sasa nikizima ananisacha ananibia pesa zangu. Lakini yote tisa jana amefanya kufuru. Amenibia 200,000.
La haula, 200,000.
Kweli 200,000 mko mtu anachukua 200,000 kweli? Alafu tena sio yangu, pesa ya kazi kabisa.
Sasa bwana, unajua hayo ni masuala yenu ya kifamili. Mnaweza mkakaa wenyewe mkazungumza, mkajua mnafanyaje bwana. Mimi mtu wa nje bwana, siwezi kuingilia mambo yenu bwana.
Ha?
Sasa mimi naingilia nini? Mke mkeo. Au sio bwana? Hapo ni mbuzi wa bwana Heri. Kaiba katika shamba la bwana Heri. Kila kitu ni heri. Sasa hapo mimi naingilia kitu gani shekhe wangu?
Mama, kweli nimeamini vya kurisi vinazidi.
Una maana gani kusema vya kurithi vinazidi?
Kwa sababu mimi nakufikishia wewe mzazi, najua utamuonya huyo mtoto, kumbe unatetea. Ina maana kumbe wizi wa Sauda ameanzia kabisa nyumbani kwenu nyinyi. Familia nzima nyinyi mnaonekana ni wezi nyinyi.
Kumbe ng'ombe hunijui. Unaniita mie mwizi? Yaani nimekutana na wewe nasimama tuongee vizuri, unanitukana mtoto huna adabu, unaniambia mie mwizi. Bwana, unaweza kuniambia mie mwizi wewe? Yaani unakuja kusema familia nzima sisi wezi.
Mimi sio na
Wewe mpumbavu nini wewe?
sasa nasema hivi, wewe ni mwizi na familia yote nzima wezi, kwa sababu haiwezekani mumtetee mwizi wenu. Na mimi kama nimeoa mke wangu na ananiibia na wewe unatetea.
Bwana Mwaruvanda, jimwili lako na mambo unayozungumza tofauti. Unalewa mipombe mwenyewe, umesahau ulichofanywa katika mipombe, unakuja kumsingizia mtoto wetu mwizi. Alafu unasema wewe sio mpumbavu. Wewe unasema sio mpumbavu. Patapigwa mtu ngumi 21. Yaani ukitaka vurugu vurugu naweza, ukitaka ngumi tena bwana. Hey, hey.
Mko sikiliza. Mimi nakuheshimu sana. Wewe naona utanivunjia mimi heshima.
Wewe mimi nishakuvunjia heshima muda.
Nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Vyovyote baridi. Wewe ni wewe huna uwezo huo. Mimi nataka uivunje heshima alafu watu waokote. Bwana,
Na msipomrekebisha mtaokota vipande baba.
baridi na ufanye kitu chochote wewe.
Nishasema hivyo hivyo.
Mimi nasemaje? Kama siwezi baridi. Wewe mpumbavu nini? Unaenda kulewa huko kwa kufanya vitu vibaya, unaibiwa leo hela alafu unakuja unasema sijui mtoto wetu mwizi. Nani akakwambia mtoto wetu mwizi? Bwana wewe umenikuta leo sijacharuka. Bwana ningetekenya moja hiyo ungelala. Mama yangu mzazi na huku siendi tena. Wewe bwana ushanivuruga tayari, siendi tena.
Sasa lengo na dhumuni la kuja hapa nataka kujua kinaga ubaga, kwa nini unatutukanisha sisi eh? Koo hizi mbili ukaziita kuwa ni wezi, dhifu, chori eh? Upande wa umamani yuko hapa, upande wa ubabani nimepata hizi taarifa, imenisikitisha sana eh? Mke wako amekuibia hela, unakuja kusema kwamba familia nzima ndio imekuibia hela. Kweli unatumia akili? You use your brain. Eh? Sisi hapa tumesikia kwamba taarifa wewe ulikuwa umelewa. Eh? Na kama umelewa, ukishakunywa pombe wanasema kwamba pombe haikupeleki popote sijui nini nini, lakini pombe inaweza kukupeleka mahala popote. Wewe umeenda popote, umepoteza hela yako, mwisho wa siku unakuja kusingizia koo hizi mbili. Utuambie ujasiri wa kuzungumza kwamba sisi tumeiba hizo hela, umezitoa wapi?
Mimi niwaambia kitu wazazi wangu. Hiyo jana ambayo mimi nimeibiwa hiyo 200,000, si kunywa sana, nilikunywa bia mbili tatu tu, na mpaka nafika mlangoni kwangu hapa ile ilikuwa mfuko huu, nikaichomoa nikaanga mfuko wa nyuma. Umeona bwana? Lakini kuamka asubuhi pesa sioni, tena namuuliza mke wangu ananiambia kwamba hiyo pesa hajachukua. Na humu ndani nyumba mnavyoona nyinyi wote mnafahamu, tunakaa wawili, mimi na mke wangu. Sasa nani amechukua kama sio yeye? Ina maana yeye ndo ameniibia.
Mimi jambo hilo ndo silitaki.
Huwezi kusema kwamba mke wako akakwambia bwana, mimi ninachokiona kitu cha msingi, hili jambo siwezi kukubali. Lazima hii kesi ifike mahakamani. Tukishafika mahakamani pale, kabla ya kwenda mahakamani, huyu bwana atoe taraka, ampe taraka binti yetu.
Hebu ngoja kwanza.
Ah, usiniambie ngoja sasa.
Hebu bwana, hebu tulia kwanza.
Sasa nangojaje bwana?
Wewe tumekuja hapa ni watoto wetu. Wewe sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kusuluhisha jambo kubwa tu, atuambie kwamba sisi kwa nini tukakwambia sisi wezi. Akimpata lako tutakwenda kuishi naye wewe.
Ah, huyu hajazaa huyu, anaolewa leo leo.
Ataishi wapi?
Hajazaa huyu, bado binti mdogo anaolewa.
Tumia busara basi.
Wewe ndio unataka kutumia busara.
Wewe ndio unataka utumie busara, utulie, tuzungumze, turekebishe wanetu bwana.
Haya, basi rekebisha wewe basi. Maana nikiongea mie nguru, mie sifanyi jambo la maana. Wewe ndio una busara. Haya, fanya wewe hiyo busara basi.
Wewe bwana, kama vipi mimi nitaondoka zangu bwana.
Ah, basi mimi naondoka mimi basi, ubaki wewe basi. Haya, mimi pia siondoki basi.
Haya, mimi siondoki. Anakuja na bwana shida sana.
Ah, huyo una akili tuna.
Nani? Maluvanda. Hebu tuambie, Ujasiri umetoa wapi? Hebu tuambie.
Yani mimi nilikuwa nasema tu wakubwa zangu kwamba kama nimekosea mimi kwanza naomba msamaha. Na pia mimi mke wangu mimi hata kama kaniibia nimemsamehe kwa kweli.
Ah, hiyo ndo sitaki bwana, hiyo kusema umemsamehe japo akakuibia akakuibiaje bwana, mkeo anakuibiaje?
Sasa bwana, situlie basi mkojani.
Wewe ndo ueleweki.
Wewe ndio uelewe kwa nini unapaisha sauti kubwa namna hii bwana?
Kwani wewe bwana, wewe uko upande gani bwana?
Hebu ngoja.
Wewe uko upande gani?
Mimi niko upande wako. Mimi niko upande wako. Unajua tayari kashalegea na kweli ana makosa. Sasa kama ana makosa, tufanye kitu cha msingi tayari hapo tuchukue faini. Umeona bwana? Sasa wewe tulia, niachie mimi goma.
Ah, sasa mimi nimekuelewa mkubwa mwenzangu.
Mimi sio mama.
Nimekuelewa baba.
Maluvanda, hii kesi jinsi ilivyo kwa kutukana hizi koo, yani kwanza hata kidini haiko sawa.
Ah.
Alafu umekosea koo hizi mbili.
Mbili.
Sasa hizi koo mbili zote taarifa hizi zikifika huko tunakuangalia wewe jinsi gani ulivyotutukana.
Sawa.
Na kuna baadhi ya makabila unapata adhabu kali ya kuchapwa viboko mpaka mwili unachanika. Na wengine unafikia hatua mpaka unanyongwa, kwa sababu hiyo ni hatua kubwa sana. Na maana mimi mtu mzima hivi kweli nikawe mwizi?
Kabisa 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 kabisa.
Huyu bwana na busara zake zote akawe mwizi?
Kabisa kabisa hiyo.
Sasa mimi nafikiri usikilize upande wetu, ili jambo liishe hapa kama jinsi lilivyo, na mwanangu yupo hapa. Sawa mwanangu, eh? Liishe lisifike sehemu yoyote, kwa sababu sisi katika koo ndo chawa. Yaani nikisema nitie uchawa, wewe utoki.
Kabisa.
Tutafutie shilingi 20,000.
Haina shida mzee, haina shida.
Hiyo sawa.
Ah, mimi naona haya mambo yanakwenda vizuri.
Hebu ngoja kwanza.
Nini?
Sasa mbona leo umechukua peke yako?
Sasa cha kutibu mbele ya watoto ndugu yangu, tunajidhalilisha, tunaonekana wezi kweli.
Sasa tunajizalilisha vipi? Kwa sababu hii kesi tayari ni ya koo mbili. Nimesema shilingi 20,000, mimi ndo msemaji.
Sawa.
Kumbuka mimi ndo msemaji.
Sawa.
Wewe uchukue shilingi 10,000 na mimi nichukue shilingi 10,000, nikawagee mabibi na mababu na mizimu, yote ni sadaka.
Sawa.
Sijui umenielewa vizuri.
Sawa.
Sasa kwa nini unachukua peke yako?
Ah, lakini mimi ni upande wa mamani, ladies is first. Mimi nasimama kwa ajili ya mama yake hapa. Ladies.
Ladies first. Sasa sisi kwetu mwanaume ndo wa kwanza.
Hakuna sheria hiyo.
Wewe
Bwana wewe mwanangu unatafuta sheria mbele ya watu au unaniumiza kwa kaya. Bwana Hebu niache basi kwanza. Hebu niache.
piga wewe. Na nimeshachukua tayari 10,000 nimekalia. Mwanetu tumekusamehe. Siku nyingine lazima unatumia busara. Tunakaa pale kwa ajili ya kusuluhisha watoto wetu, wewe unapayuka, unavimba, manake nini bwana?
Ah, wewe usichokijua sisi tumeshakubaliana mimi kwamba tunakwenda pale kwa ajili ya kujibu mafai ili mradi tusijionyeshe kwamba tuna ziki. Yule tayari kashaleta dharau kwamba familia.